Hiyo kitu haipo,
Oh.
haiwezi kuwepo. Yaani kama una train vizuri na uko top.
Lakini kuna maeneo ni magumu. Kuna kijana ametoka Zanzibar ameenda Yanga, Shehan.
Ehe.
Position anaocheza watu waliokuwepo ndani.
Ehe. Sasa kwa mfano umeona mtu kama Shehan. Shehan akili yake inatakiwa ijue tu kwamba yeye sio wa kucheza Yanga sasa hivi. Yaani sio leo kwamba leo mimi naenda kuwa main.
Kwa hiyo Shehan ajitune kwamba nimekuja Yanga mazoezini.
Anatakiwa ajue no, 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 sio mazoezini. Yeye ni part ya long term project. Lakini unaweza ukawa ni part ya long term project na ukaingia kwenye kikosi sasa kulingana na kile utakachokionyesha. Sasa kama wewe ukienda pale kwamba mimi sasa hivi nataka nicheze, na wakati unajua waliopo pale, alafu jiangalie na wewe where do you play pale.
Mm.
Ila kama ukijua kwamba mimi ni part of the long term project, natakiwa nifanye nini na akili yangu iwe wapi? Yani kuwa na mawazo sahihi. Ukianza kujidanganya na miruzi mingi ya watu kukwambia kwamba wewe saizi upate nafasi ya kucheza, toka kacheze pale kafanye hivi, they are killing you.
Kwa mazingira hayo mtu kama Dennis Nkane
Dennis msimu wake wa kwanza alisaini miaka mingapi? Mitatu, sio?
yeah,
Msimu wake wa kwanza Dennis ulikuwa unajua kabisa sio kwamba ni prospect mzuri.
alicheza.
Alikuja katikati ya msimu.
Yes, ni prospect mzuri. Kule biashara anafanya vizuri. Lakini huku Yanga na mahitaji mengine tofauti. Alichokuwa anakifanya manake sasa, alichokuwa anakifanya biashara hakitoshi kukupa namba Yanga. Ila walichokiona Yanga ni umri wake mdogo na kile ambacho anaweza akakifanya in future.
Ndio.
Kwa hiyo hata Dennis mwenyewe leo hii unamuona, nitakwambia hajawahi kukubali kwenda mkopo hata sehemu moja. Na wapo watu wanaweza akasema labda Dennis anafurahia kupanda ndege kwenda hivi na hivi, lakini he knows nini anakipata Avic Town. Inawezekana hachezi kwenye hiyo apati muda wa kutosha kucheza kama unavyosema wewe. Lakini vipi kwenye zile dakika anazopata kucheza? Hakuwahi kucheza sana, lakini unakumbuka kwenye mechi ya fainali ya Yanga na Coastal Union FA Cup alipopata opportunity ya kucheza alifanya nini?
Yes. Alionyesha alichonacho.
Unakumbuka labda kwenye mechi ya haraka haraka wiki ya Mwananchi last season dhidi ya Kaizer pata nafasi ya kucheza alifanya nini? Kwa hiyo whenever he gets the chance ya kucheza, sio kwamba yuko chini.
Alionyesha.
Sasa unajua Job, kitu kimoja, mifano ambayo umeitoa kwa Dennis Nkane yote inarudi ya season iliyopita, maanake hata wiki ya Mwananchi ulioitaja dhidi ya Kaizer ilikuwa inatoka wiki ya Mwananchi. Kwa ule msimu juzi, ni msimu juzi sio?
Na ni msimu ulioisha jana.
Sio msimu ulioisha, ni msimu juzi. Finali na Coast ilikuwa Nabi ya msimu juzi.
Ni msimu final na Coast msimu juzi. Hii ya nani msimu jana?
Final hii ya Kaizer Chiefs manake ni msimu jana, lakini mchezaji anaweza akatoka na ile confidence ambayo alikuwa nayo msimu juzi, kwa ajili msimu ulikuwa haujaanza rasmi.
Mm.
Kwa ule ni ufunguzi wa msimu na uliokuwa umemalizika season iliyopita.
Mhm.
Kwa ule msimu juzi at least Dennis alikuwa anaweza akakupa hizo moment kwa ajili kuna namna ambavyo Nabi alikuwa anamtumia yule mchezaji.
Mm.
Kuna baadhi ya dakika alikuwa anampa. Kwa hiyo ilikuwa haiwezi kumuathiri moja kwa moja. Nakumbuka hata kwenye mechi za ligi, sijui kwa mechi na Dodoma kuna kitu ambacho alikifanya ugenini. Yaani kuna nyakati ambazo Nabi alikuwa akiona vitu haviendi, alikuwa anamuingiza Nkane na Nkane alikuwa anaprove hicho. Lakini watu wajiulize kwa nini moment ambazo alikuwa nazo Nkane msimu juzi, msimu uliomalizika zote hazikuwepo kabisa. Ni kwa nini? Ni kwa ajili mchezaji alikuwa hapati game time kabisa. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo mchezaji unaweza,
Hapati game time lakini mazoezini anaonyesha uwezo wake.
haiwezekani akawa haonyeshi, manake si alionyesha msimu juzi, na kuna baadhi ya moment alikuwa ambazo anazitoa. Kwa nini msimu uliomalizika alikuwa hatupi hizo moment? Ni kwa ajili alikuwa hapati game time ya kutosha, na
Na
Mabadiliko
ndio maana Msabaa hata kwenye baadhi ya mechi ambazo alipewa tayari ilikuwa ishamuathiri, alikuwa anashindwa hata kuonyesha personality yake. Mechi ya juzi hapa ya kirafiki alianza sehemu ya kikosi cha kwanza, lakini ulikuwa umuoni ule Nkane ambaye tulikuwa tunamuona msimu juzi. Kwa hiyo kwa mchezaji yoyote ukimpiga benchi muda mrefu, hata ile personality yake kuonyesha inakuwa ngumu. Na Job ametolea mfano mzuri, Nkane huyu huyu chini ya Nabi kuna moment ambazo alikuwa anazitoa, lakini chini ya Gamondi hajatuonyesha kabisa tena ile personality yake. Kwa hiyo sio kwamba ni mchezaji mbaya, lakini mchezaji hajapata game time ya kutosha ya kumfanya yeye akawa na muendelezo wa kuonyesha kile kipaji chake. Kwa hiyo kwa mchezaji yoyote ukimpiga bench muda mrefu, automatically makali yake unayaua.
kwa mfano msimu huu hapa chini ya Miguel Gamondi kuna baadhi ya nyakati ambazo wamejaribu kubadilishiwa majukumu. Let's say kipindi kile wameenda Mapinduzi Cup.
Mhm.
Lakini bado kuna mechi aliweza hata kufanya assist kama unakumbuka.
Sasa unajua,
My point ni kwamba coming to this season uimara wa kikosi nao pia umeongezeka. Kumbuka, kwa sababu katika wakati ambao pia msimu juzi Yanga alikuwa anazungumzia kikosi cha msimu juzi kilikuwa na au akina Chiko Ushindi, wakina nani.
Ndio.
Going to msimu ulioisha, improvement ya kikosi cha Yanga na yenyewe ilikuwa kubwa. Ndio msimu ambao wameingia kina Max Nzengeli, wakina Pacome Zouzoua, na ndio msimu ambao Azizi naye ameperform zaidi, na ndio msimu ambao pia watu kama Mzize, Msonda walikuwa wanabadilishiwa role kutoka kwenye striker kuja kwenye wing. Kwa hiyo ushindani nao ukawa umeongezeka. Of course inawezekana ndio Nkane hajapata nafasi ya kutosha kucheza kwenye mechi kwa sababu nature ya ushindani umeongezeka. Sasa na ndio maana nikasema si kwamba mchezaji ukipigwa benchi unaweza usiathirike kisaikolojia, unawezekana. Lakini hoja yangu ya msingi hapo ni kwamba hizi timu haziko for the weak. Yaani kama wewe mentality yako ni dhaifu, usisogee kwenye hizi timu kwa sababu utaathirika kisaikolojia kama mentality yako haiko strong. Kwa sababu katika nyakati ambazo huchezi unatakiwa akili yako itulie na iwe strong kweli kweli. Utulie na akili yako iwe strong kweli kweli. Lakini kama akili yako ni dhaifu, lazima utakuwa affected psychologically. Kwa sababu okay, mshahara wako utapokea, bonus utapata, lakini wewe unaanza kujifeel affected kwamba sipo kwenye sehemu ya kikosi cha mechi. Ukiruhusu akili yako kuwa hivyo katika nyakati kama hizi, swali la msingi ambazo akili yako inapaswa kujiuliza au inapaswa kuifeed akili yako ni kwamba sipati kucheza mechi kwa sababu sijaonyesha kiasi cha kutosha kwenye mazoezi.
Job, kwanza hatutaki kusahau kama tunawazungumzia ni binadamu, na kuna ile hali tu ya kibinadamu ambayo binadamu yoyote anaweza akawa. Mfano hata wewe Job, tukupige hapa miezi 6 ama miezi 4 consecutive hujaigusa mic. Hata ukiwa huko nyumbani muda wa kuangalia mechi labda biashara na cost, so mimi naangalia hii mechi ya nini na kwenye kipindi siingii. Kwa hiyo nitakuwa tu nafuatilia vitu alafu sina nafasi ya kuvitoa vile vitu.
Lakini yeye ndio kazi yake sasa mchezaji.
Ni kazi yake Maulid, lakini hata kama ni mchezaji bado kuna ule ubinadamu na kuna treatment ambazo mchezaji anatakiwa kuzipata. Kama yani kuwa kazi yako haiondoi ulazima wa wewe kupata treatment sahihi za wewe kufanya.
Kwa hiyo awekwe nani benchi ili yeye acheze?
Mimi silaumu wachezaji kuto kupata nafasi za kucheza. Kitu ambacho nakisimamia mimi ni kwamba kwenye makuzi ya wachezaji game time ina play part kubwa sana. Ukimnyima mchezaji kabisa game time, hakuna namna ambavyo anaweza akakuonyesha kile kipaji chake. Of course mchezaji anaandaliwa mazoezini, lakini match fitness ina umuhimu wake mkubwa sana. Ndio maana mchezaji akiwa amekaa nje muda mrefu, ukimpa mechi ya kucheza baada ya muda mrefu, utaona kuna kitu kina miss kwake, atakuwa hana ile match fitness. Intensity ambayo mchezaji anaipata kwenye mechi ya mashindano sio intensity ambayo anaipata kwenye mazoezi. Automatically mazoezi ni mazoezi tu na mechi ya kimashindano ni mechi ya kimashindano. Kwa hiyo kwenye makuzi yake mchezaji ni lazima apate game time. Ukimnyima kabisa unadidimiza kipaji chake, na ndio maana nimetolea mfano wa Nkane pia. Nkane ambaye alikuwa anapatiwa baadhi ya mechi msimu juzi, at least alikuwa anaonyesha ubora wake, lakini huyu huyu Nkane ambaye amenyimwa kabisa game time msimu uliopita, tumemuona hajaweza kufurukuta kabisa, na hata kwenye baadhi ya mechi ambazo ameingizwa tayari ile confidence kwake imeshapotea, kile kipaji chake hakionekani tena, ni kwa ajili amekosa match fitness, kwamba sio kwamba ni mchezaji mbaya.
Sasa mtu mmoja hapa anaitwa Aden Mohamed ameandika, anasema Nasri akubali dawa ni bidii mazoezini, aonyeshe akipata nafasi aonyeshe uwezo wake, atakuwa bora tu. Mbona akina Mkude, Mzamiru, Hassan Dilunga, Baka na wengine wengi mbona wanacheza? Dawa ni kujituma tu, ukikata tamaa eti sababu unakaa benchi basi unajiua mwenyewe. Ameandika Aden.
Kuna mtu anaitwa Ahmed Musa kama sikosei.
Ahmed Musa ule wa Simba.
Alikuwa Simba, sasa hivi ameenda Mashujaa. Naye alikuja kama promising player, alikuwa anaonekana na kitu ambacho anaweza kuofa, lakini hakuwa anapata muda wa kucheza, mwisho ameondoka.
Na mkataba wake umeisha, sio?
Na vipi kule? Na vipi kule?
Ule msimu
Bado si ndo kaenda dirisha hili?
Haina dirisha hili.
haujaanza.
Ndo kaenda dirisha hili, yeah, of course.
Ah, ndio anaenda kule.
Simba na Yanga plus zaidi niseme Simba na Yanga. Japokuwa unaweza ukawa include Azam kama utapenda. Ila Simba na Yanga usiende kama akili yako haiko strong. Yaani wewe kama mchezaji akili yako haiko strong, usiende.
Yani don't you dare, usisogee. Au kama hauna mtu mwenye akili ya maana ambaye yuko nyuma yako, usisogee. Kwa sababu ni timu ambazo zinaangaliwa na watu wengi, ni timu ambazo kila mmoja anataka kuongea neno kuhusiana na hizo timu na wachezaji wake na namna ambavyo zinapaswa kuwa. Kwa wewe kama mchezaji, kuna nyakati ambazo unaweza ukazipitia na unatakiwa uelewe hizo nyakati unazipitia. Sasa wakati huo unazipitia hizo nyakati ambazo zinaweza zikakutingisha akili yako, kama ambavyo anazungumza hapa Nasri, ndo ambapo unatakiwa akili yako iwe strong, au uwe na mtu ambaye ni strong nyuma yako ambaye anaweza akakushauri kitu ambacho ni sahihi nje ya watu 300 au elfu ngapi au milioni au laki kadhaa watakao kuwa wanazungumza kitu juu ya kukosa nafasi kwako wewe. Wewe unatakiwa ujue sababu ya wewe kwenda pale ni nini na nini ambacho unatakiwa kukifanya. Na hizi ni timu ambazo haziwezi kumngoja mtu. I'm telling you. Hauko sawa, off you go. Yani unaenda nje.